Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Yes, bana, tupo Kariakoo kama unavyofahamu, pia tuko na DC wa Insta Mwijaku mwenyewe na tumemwona anafanya shopping kidogo hapa kama unavyofahamu.
Sunderland.
Ni Sunderland hapa.
Sunderland the only one, ndipo sehemu yangu. Sasa hivi nimekuwa official. Sitanunua bidhaa kupitia duka lolote. Mimi sasa hivi ni official, nitakuwa nanunua bidhaa kwa sababu nimekuja kugundua Sunderland ndio vitu OG vinavyouzwa. Na nyinyi mmeona, ndugu zangu waandishi, mmeona kuwa kuna wasanii wanavaa vitu feki na mmekuwa mkizumu mnazungusha vidole, mnazumu mnazungusha vidole. Sasa mimi kwa mara ya kwanza Sunderland amenisimika kwa Mwijaku, naomba kuanzia mavazi yako juu mpaka chini mpaka ndani. Kama utakuwa umeona kwenye shop zangu hadi boxer nimechukua.
Kwa kawaida Mwijaku unanunua nguo hapa bei gani bei gani?
Hapa uzuri bei yake ni za Kitanzania. Kuna nguo za shilingi 25,000, kuna nguo za shilingi 35,000, kuna nguo za 40,000. Sasa baada ya kuona analeta vitu OG, Sunderland akamwambia hapana, Mwijaku wewe unatakiwa uwe sasa ndio balozi wa Sunderland. Hakuna balozi mwingine, ndio balozi wa Sunderland, kwa sababu tumeona watu maarufu wanavaa malunywa, hawavai OG. Kwa sababu hawavai OG, sasa mimi nataka niwafundishe, na ninakwambia na nyinyi waandishi naambieni hapa, nitafutieni msanii yoyote kwa hapa Tanzania, nitafuteni msanii yote ambaye mnaweza akashindana na mimi kuvaa kuanzia leo, baada ya mimi kuanza kufanya shopping yangu Sunderland.
Mwijaku unavaa OG.
Nitafute, ndio maana niko Sunderland kwa sababu nimeyakimbia maduka mangapi. Nimekuja hapa kwa sababu hapa navaa OG. Nitafuteni msanii wenu yoyote, tena tafuteni wasanii wenu wa Afrika, mnaona vinara, mnaona vinara. Najua watu wengi watakunishinanisha na Burna Boy, hanishindi kwa kuvaa yoyote kuanzia Tanzania wala Afrika. Hakuna msanii anaweza akanishinda kuvaa kuanzia sasa hivi. Na nyinyi nataka mkae mabalozi wazuri. Kila kitu ninachovaa naomba mzumu. Kwanza ukiangalia tu mkononi umeona mambo haya.
Unavaa bei gani sasa?
OG.
Saa bei gani?
OG dola 350. Sasa I translate kwa Tanzania shillings. Sivai kitu fake mimi. Hii ni na hivi nilivyovaa hivi ni va leo tu.
Sio saa 60,000 Mwijaku.
Angalia vizuri mdogo wangu, zoom, zoom. Naomba cameraman zoom. Naomba cameraman zoom.
Tena 60,000 imekupa ufagio
Cameraman naomba zoom. Naomba cameraman zoom. Naomba cameraman ya zoom. Naomba toka imeumbwa dunia hakuna msanii wenu alovaa kitu kama hichi.
Hata Harmonize.
Harmonize mwenyewe kwenye zako ni hapa namfunika. Kwenye kuvaa namfunika.
Hata Diamond unafunika?
Na hakuna msanii anaweza wote na kwenye kuvaa. Wewe mimi usijisaulishe, navalishwa na Sunderland the only one. Vitu vinavyotoka hapa ni OG. Sijawahi kuvishwa kitu fake. Ndio maana nimekwambia kuanzia leo mtakaponikuta mimi, chukueni wasanii wenu wote wakusanyeni kwa kikundi. Alafu njoo uone nguo ninaovaa mimi.
Ikitokea Sunderland anataka kumdhamini Diamond Platnumz, utaendelea, utaanza kumshabikia?
Tutamleta, sisi ni familia hombo, sisi watu wa Kigoma, tutamleta, tutamkaribisha. Sunderland the only one, tunajua kila mtu anavaa hapa, kila mtu anapenda kuvaa hapa. Tutamleta. Na hapa sio tu eti mpaka hata yeye akija kufanya shopping hapa tutamkaribisha. Na unapokuja kufanya shopping lazima mimi balozi nikupokee. Kwa hiyo nitampokea, nitampitisha hapa. Hapa tuna juu na chini. Ataanza chini, atafuata juu. Hilo nitalifanya.
Wape location.
Location tuko Sunderland, ipo Kariakoo kabisa kwenye soko lililoungua la Shimoni, soko lilipoungua kwenye magari ya Mwenge pale. Sasa hivi sasa kama atakuwa na paki, kwa hiyo mtatukuta hapa. Na nipo na umeona uzuri wa Sunderland ukifika hapa. Huyu ni marketing manager wetu Sunderland. Jina lako nani?
Naitwa Mainda Paul.
Mainda Po. Umesikia sauti yake na Sadiki alokuwepo. Kwa hiyo sifa ya kwanza sisi kukupa nafasi au kazi hapa, uwe na muonekano. Huyu alikuja kwangu mara mbili, nikamtazama elimu yake, nikamtazama muonekano wake, nikamwambia Sunderland, hawa ndio watu wa kukaa dukani. Huyu ndio marketing manager, huyu ndio anasimamia mauzo ya Sunderland, na huyu ndio miongoni mwa watu ambao tunajua kuna watu wengine hawapendi kuja Kariakoo. Huyu ndio anapokea oda zenu za mkoani, oda zenu za sehemu yote ambapo hutaki kuja Kariakoo. Huyu anapokea oda, mzigo unakufikia chini na kupeleka kwenye viatu.
Na viatu pia vipo. Na hiki kiatu umenunua hapa sasa. Maana Mwijaku tunataka tuone umevaa soksi, wanakuzoom sana, wanasema uvagi.
Socks mimi kawaida sivagi. Socks labda Sunday.
Na kwa nini upende kupaka mafuta mguuni?
Bwana, sisi watu wa Kigoma. Sisi watu wa Kigoma hivyo vitu tunavaa kina mama. Kiukweli mafuta siwezi. Wewe mwenyewe unaona mguu, mafuta siwezi kweli, umeona mguu umepauka.
Wanasema mguu wako unapauka sana.
Mimi mafuta sipaki kiukweli, nisiwafiche. Yaani mafuta, umeona mguu umepauka. Mimi mafuta siwezi kupaka. Sema sasa hivi nimeshaingia Sunderland sasa. Lazima nitabadilika kwa sababu Sunderland anataka kuanzia juu mpaka chini. Niwe smart. Umeona kwanza, mbona uzungumzii kuhusu miwani nilovaa?
Smart juu mpaka chini.
Sunderland the only one. Umeona miwani hiyo? Iguse na mwandishi, iguse kidogo, iguse, iguse. Umejisikiaje? Toka imeumbwa dunia hapa, hakuna msanii yote aliyovaa. Mama, sema kuna msanii yote anaweza kushindana mimi kuvaa?
Hapana, hakuna.
Toa sauti, kuna msanii anaweza kushindana na mimi kuvaa?
Hapana, hakuna anayekushinda.
Mimi ndio DC, atabaki kuwa mmoja tu DC.
wa Instagram Mwijaku, na ndio kijana ambaye nina ushawishi mkubwa, kijana mwenye mvuto, kijana ambaye ninavaa kuliko watu wote maarufu kwa sasa hivi East Africa. Unakubali unakataa? Wewe ufanye kazi sasa.
Ndio.
Kitengo ulichokuwepo ni kitengo kinataka uaminifu. Sunderland ni mwaminifu. Watu wengi ambao hawawezi kuja hapa wanatakiwa mizigo iwafikie kwa wakati. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Jamani, huyu ndo kama mna lolote kumuuliza marketing manager wetu, karibuni sana.
Okay. Sawa. Mwijaku.
Hajaolewa.
Okay.
Naomba niweke wazi, hajaolewa. Sisi Sunderland hatuangalii umeoa au umeolewa tunaangalia uwezo wako.
Kwa hiyo mtu yoyote anayekuja hapa akija sana na akimuona huyu binti inaruhusa kuoa, sio?
Nakwambiaje, lazima mimi ndo balozi. Huwezi kurupuka tu hapa. Wewe utamuona mkurugenzi, utamuona saa ngapi? Wewe unaweza kumpata Sunderland. Yule kuta yuko busy na mafaili. Yule yupo saizi mara yuko na vikao huko, sio uwekezaji wapi, ana mavikao makubwa makubwa huko. Marafiki zake kina Modeuji, sijui kina nani, wana mavikao makubwa makubwa. Mimi kupata nafasi kukaa naye tu. Tulipata nafasi moja, tumepata kofi. Nilitumia miezi miwili kuiomba ile appointment kutoka kwa Sunderland.
Kwa nini?
Yuko busy na mavikao makubwa makubwa. Kama juzi ulipita kwenye ukurasa wangu mkuta nimekaa naye, nipo na Boss Salah wa Silent Ocean, tunapata kofi. Ilikuwa miezi 6 ile, miezi miwili nimeomba appointment. Nimepata jana. Kwa hiyo hapo huwezi kuja useme tu utampata kiholela, lazima upitie kwangu. Huyu ndio kijana wetu kwenye mauzo. Narudia tena, huyu ndio yupo kwenye mauzo. Na hajaolewa, narudia tena, hajaolewa.
Kama ambavyo Mobeto hajaolewa, si ndio?
Kama vile Mobeto hajaolewa, na nimeahirisha Mobeto kuolewa, nimeahirisha. Kwa uzuri aliokuwa nao sasa hivi nimeahirisha. Na yani sasa hivi nisikufiche, katika watu ambao naweka pini kwa Hamisa mimi hapa.
Wacha.
Ye, naweka pini vibaya.
Kwa nini sasa unaweka pin na yule mrembo anahitaji mume?
Nasemaje, kwa mara ya kwanza naweka pini pale. Juzi mpaka ananisema, yani simu nimeidivert. Niwaambie kabisa nimedivert.
Simu ikipigwa inakuja inatia kwako.
Yaani ukipiga na kuja kwangu.
Mazungumzo ya Mobeto unayosikiza wewe.
Unauliza tena, nimeamua sasa hivi naweka pini, sitaki mchezo. Kwa sababu nimeona sasa hivi mtu atakuja anataka awe mtu wa kweli wa kuoa. Kwa hiyo nitamsikia bwana wewe huyu anataka ana nia kweli ya kuoa na kuruhusu. Wewe mbona alivyokuwa mtamu Hamisa? Wewe na nyimbo katoa hawezi kurudi.
Wazazi hawachani.
Hawachani, si wanalea mtoto. Sijakwambia wanalea mtoto. Lakini mimi siwezi kukubali.
Yaani Diamond akitaka kumrudia Hamisa Mobeto, wewe uruhusu. Yaani wewe ni kama nani usishindwe kuruhusu kuja?
Mimi kama kaka naweza nikanuna tu nisiende kwenye harusi.
Sasa Mobeto ni mtu wa sehemu nyingine, wewe wa Kigoma. Huyu kaka wako si wa kwenye,
Nakwambiaje mimi wewe endelea, wewe jisaulishe, mimi ni kaka, nikinuna yule halali.
lakini yule mzazi mwenzake ana mtoto ujue.
Kwani mimi nimekatalia? Akileta barua hataki kweli kuoa.
Wanasema wazazi hawaachani.
Maneno ya zamani hayo. Ndio maana umetoka wimbo umetoka huu. Unajua wimbo dedication kwa nani? Nitafute kwa muda wako.
Kwa nani?
Tunaziona simu zenu, tunaziona. Tunaziona, tunaziona.
Dedication kwa nani Mwijaku ile?
Nifate private. Sasa hivi tupo kwa ajili ya Sunderland, the only one. Endelea kumuuliza marketing manager.
Lakini mimi nataka kuuliza swali kabla hujapiga story na dada. Zimetoka nyimbo nyingi sana za wasanii tofauti tofauti. Imetoka nyimbo ya Mobeto, ametoa pia, tumemwona Menina ametoa nyimbo. Watu wanajaribu jaribu kucompete sana. Hivi nyimbo zako ngapi katika nyimbo ya Mobeto ile unaweka kwenye nafasi ya ngapi?
No, unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kiukweli. Unaenda wapi bwana? Unamtoa vipi bwana? Musa vipi? Mbona unataka kumtoa mtoto? Ah.
Ehe, mjonge mnyongeni?
Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kiukweli tuwe wazi. Hamisa amepambana sana kwenye game. Amekuwa akijitahidi, anatoa hit song mwenyewe, anapambana, anatoa nyimbo nzuri, anapambana, anafanya vitu vizuri. Wimbo aliotoa mzuri jamani. Hii itakuwa nyimbo ya pili. Nyimbo ya kwanza amemtoa Whozu, alifanya ile nyimbo, alifanya na Whozu, Whozu akawa mkubwa.
Yaani wewe kauli yako na kazi kwamba Hamisa kamtoa Whozu.
Tulio. Kati ya Hamisa na Whozu, Whozu ndo aliomba collab kwa Hamisa. Hamisa hajaomba collab kwa Whozu.
Yaani unaposema kwamba Whozu kamtoa Hamisa kamtoa Whozu unamaanisha nini?
Amemfanya ajulikane international.
Hapana Mwijaku.
Sasa basi kama hutaki
Whozu ameanza kupambania muziki wake muda mrefu.
ngoja nikwambie. Sawa. Sawa. Mbona hata Timbulo amepambana na muziki wake muda mrefu, anajulikana ndani. Ukitaka kujulikana international, lazima ufanye na mtu ambaye ni international.
Kati ya Gigi na Hamisa, nani ambaye amemtoa Whozu?
Moja.
Kwa sababu kwanza alianza kuifanya.
Mimi sawa, mimi sasa international kwa sababu tunapomzungumzia Hamisa, Hamisa ni international artist. Yule ni mtu sio bwana, tu ya kweli, msanii, mwandishi.
Kwani Whozu sio international?
Kuwa fair, kuwa fair, kuwa fair.
Unajua kolabo zake ambazo zinakuja.
Hamisa ni international, tayari ana connection, anajulikana na makampuni makubwa ya nje. Mshapata? Kwa hiyo unapofanya naye collab atamuuliza yule nani unafanya naye collab? Ah, huyu ni kijana fulani. Ndio pale mtu anakuwa.
Umeshanipata? Kwa hiyo mimi yeye anawezekana Whozu wa Mandani akawa mkubwa, inawezekana, wala sikatai. Lakini kuwa international, kuwa mkubwa ki international ni Hamisa amemfungulia mlango.
Lakini Whozu amekukataza kuzungumza hii kauli. By the way, aliposti ile interview yenu wewe na kwenye Instagram, akakukataza kwamba, by the way tuliona pia hata comment ya Fred Vunjabei akakwambia kwamba unaharibu brand za watu.
Aliposti. Niliona. Sijaharibu brand, nakwambiaje, Whozu ni msanii kwa Tanzania hapa inawezekana ni mkubwa sana. Kwa sababu kumjua msanii ni wewe sikio lako. Umeshapata? Unaweza kuwa umekaa sikio lako umelisikia bwana msanii mkali. Umeshapata? Kwa sikio lako. Mimi sikio langu Whozu ni msanii ndani mzuri sana ila international. Sasa kwa sababu Hamisa ameshavuka border international, angalia hata followers wake wapo wengi wa makampuni ya nje. Amepenetrate pale, lazima akubali. Kuna vitu vingi amekubali. Ile ni fursa kaipata.
Sasa kama Hamisa Mobetto ni international, kwa nini hajampeleka viral, hajampeleka international Whozu?
Wewe Whozu mkubwa ki international kupitia ile nyimbo ya Sesema. Ah, shika adabu yako wewe. Ile Sesema international nyimbo watu wanakwenda Dubai inapigwa, wanakwenda Marekani Sesema inapigwa. Wewe acha masiara bwana. Ile nyimbo kubwa. Sisi tunausafiri tuulize. Wewe usafiri, wewe kuto upo hapa na Kilima Story usafiri. Sisi tunasafiri tuulize, tunaingia kwenye maklabu huko.
Hivi
Ile nyimbo inapigwa nje.
chanzo kabisa cha Hamisa Mobetto na Whozu kugombana ni nini?
Ah, mimi sijui chanzo chao, sijui kwa hiyo. Sijui.
Umesema wewe ni dada yake na Hamisa, nadhani atakuwa amekwambia.
Sasa wewe kuna vitu mimi Hamisa hawezi kuongea mbele yangu kwa sababu anajua nitampiga kofi. Kwa sababu kuna vitu mimi ni kaka yake. Yaani hawezi kuongea kila kitu. Kumbuka mimi ni kaka yake. Yaani ananiheshimu. Kuna vitu hawezi kuongea na mimi. Na mimi kwa umri wangu siwezi kumuuliza eti kwa nini umegombana na mimi mtu mzima bwana.
Lakini unapokuwa unasema Whozu sio international, unakuwa
Nimekwambia Whozu International kupitia Sesema.
unakosea too much money.
Sikusema Whozu sio international. Nimekwambia Whozu ni international kupitia Sesema. Ile nyimbo ile ndio international kwa sababu mimi nasafiri. Wewe unasafiri mwandishi?
Na kama unavyosema kwamba Whozu ametolewa na Hamisa Mobetto, unakuwa unakosea too much money vile vile.
Ki international. Ah, ngoja nikwambie.
Too much money wana brand Whozu awe mkubwa.
Nisikize. Too Much Money inawezekana ikawa kubwa tayari imeanza South Africa, ile ni kubwa. Nimekwambia tunaongea this individual artist. Msanii kama msanii mwenyewe. Nisikufiche, msanii kama yeye amepata penetration ile ya nyimbo yake kupigwa out of the border. Msema nje ya mipaka yetu tulikuwa tumeizoea. Nyimbo inapigwa kwa sababu Hamisa na yani akiwa na special appearance zile kule nje. Wana nyimbo anazotambulisha nyimbo zake. Kwa katika nyimbo anazotambulisha watauliza huyu nani bwana? Anaambia bwana huyu msanii wa Tanzania anaitwa Whozu.
Sisi tumemwona amepost juzi anasema yeye yuko single, lakini pia tumeona post ya Linah akilalamika kwamba amekuwa akimapproach muda mrefu sana na sometimes amekuwa akimtumia Seven kumtaka kimapenzi na ameona kama inamkera kwake, ndio maana amepost kwenye mitandao ya kijamii. Uone kama Harmonize anajaribia brand yake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe mwandishi umesomea taaluma ya uandishi. Umeshapata eh? Umesomea taaluma ya uandishi. Kwa sasa hivi tulipokuwa Tanzania na tulipokuwa Afrika. Umeshapata? Kwa sasa hivi tulipokuwa kwa Tanzania na tulipokuwa Afrika. Harmonize ameshakuwa brand kubwa. Umeshapata eh? Yaani Harmonize hata akisema hivi ajikune hapa. Umeshapata? Harmonize ameshakuwa brand kubwa sana. Harmonize sasa hivi hata akisema ajikune ni story. Yaani Harmonize sasa hivi akubipu wewe ni story. Umeshapata? Yaani Harmonize akifanya chochote ni story kwa sababu it's the only source of content kwa sasa hivi Afrika. The source of content is Harmonize. Harmonize hata simu ikijipiga akimpigia mtu, mtaa mzima unajua. Yeah, Harmonize kanipigia simu. Kanibipu hana hela. Hana hela kanibipu kwa sababu labda simu imejipiga bahati mbaya. Umeshapata? Kwa hiyo mimi simshangai mtu yote sasa hivi akaa akimwataki Harmonize. It's a content. Ndio sehemu ya kutokea.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Linah anataka upepo kupitia Harmonize?
Linah msanii wangu, Linah dada yangu, tumetoka familia moja, lakini no ATHT, wewe unajua, lakini no way. Kwa sababu ni opportunity pale mama, pambana hapo ndio pakuachia nyimbo sasa Linah. Pakuachia nyimbo hapo sasa, achia nyimbo. Nikwambie tu Harmonize ilishakuwa lidude likubwa. Umeshapata? Hata wewe leo mwandishi, ukitaka usiotaka ukue, presenter akujue. Nenda mlangoni kwa Harmonize fanya tu hivi. Pwa pwa. Alafu Harmonize atoke tu hivi. Uone kama hujatoka.
Sasa siwezi kufanya.
Kaenda kwenye mlango wa Harmonize.